Sasa hili ni balaa zito kinomanoma, kwa sababu mke wa bosi ndo hivyo katoka nje, na kwa namna ambavyo anavyomwangalia Mr. Manyanya, manake anamwangalia kwa jicho fulani bila kuweza kumkoleza. Hii ikimaanisha kwamba ni muda mrefu sana amefungiwa ndani ya geti. Sasa anachokihitaji bila shaka kinaonekana na kinaonekana kwenye macho, kitu ambacho ni balaa zito sana, kwa sababu kama tu kumsalimia tu kumgusa ilikuwa kidogo tu Manyanya aweze kupoteza kasi, kitu ambacho ilikuwa ni balaa zito. Sasa je, kama akifumaniwa hapo akiwa na mke wa bosi, sijui itakuwaje? Sasa je, nikwambie tu ndicho ambacho kinachokwenda kujiri au nitakujuza kwa mbeleni, kwa sababu hapo ni maeneo ya hatari sana. Kumbuka ndio mida yenyewe ambayo bosi anarejea, alafu kisha huyu ambaye ni mke wa bosi anahitaji waweze kuzungumza maneno mawili matatu na Manyanya, kitu ambacho ni hatari zaidi. Kwa sasa Manyanya atakuwa mpole, lakini kama unavyojua ni kwamba hawa walinzi ndio siku zote huwa wanakula wake zetu. Yani kiufupi, ukijaribu kuangalia ni kwamba kuna mazingira fulani hivi ambayo ukimfanyia mwanamke ukamwekea vizuizi vingi sana, hili linaweza likakufanya mke wako pindi atakapopata chansi, basi inakuwa ni balaa kinoma noma. Sasa hili ndio linalokwenda kujiri hapa. Manyanya lazima aweze kufanya maajabu, kwa sababu kuna namna ambayo anamuona huyu jamaa ni kama mtu wa ajabu sana, kwa sababu hawajui wanawake jinsi walivyo. Yani mwanamke ukimwamini kidogo, kuna namna anaweza ikakufanya ukawa free kuliko kutokumwamini na kuweza kumwekea vishawishi vingi kama hivi ambavyo mwamba anavyomwekea. Kiufupi hili ni balaa zito kinoma noma. Basi moja kwa moja nikualike, hii ni Bongo Movie Network, na hapa tuna nafasi ya kuweza kutazama uchambuzi kwa kina, sasa tukiangazia vitu vingi kweli kweli. Kitu cha msingi tuhakikisha unakuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata updates pindi tunapotoa kazi zetu kwa kubonyeza neno subscribe. Hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia, basi usisite kuungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Sasa moja kwa moja kama tulivyoona ni kwamba kwa sasa tukiachana hayo tuanze mwanzoni kabisa. Kwa sasa hivi kwa upande mzima wa Violet ni kitu cha huzuni sana, mateso mazito ambayo anayoyapitia. Sasa kitu kigumu ambacho kinatupa mawazo na maswali mengi ni kwamba kwa nini kaamua kufanya vile? Yani kwa nini kaamua kujiwekea sumu? Hii ikimaanisha kwamba anahitaji waweze kuuawa wote wawili, yani wote waweze kufa, kati ya Mwanji pamoja na yeye mwenyewe. Kama ni kujiua, si bora angejiua yeye mwenyewe akamwacha Mr. Mwanji. Kwa nini pia akamfanyia unafiki? Kitu ambacho ni kigumu sana na kinaumiza sana. Sasa hii haimaanishi kwamba wanakwenda kufa wote, kwa sababu ukijaribu kuangalia ni kwamba simu imeweza kupigwa na punde si punde utaweza kupatiwa msaada kuweza kupelekwa hospitali, kitu ambacho kitasaidia kiufupi maisha yao waweze kuwekwa sehemu salama na waweze kusaidiwa, japokuwa hili ni balaa zito kinoma noma. Violet anafanya maamuzi ambayo kiufupi sio mazuri, yani ni bora walau atakaitoa hiyo mimba kuliko kitu ambacho anachotaka kukifanya. Yani anataka kuweza kuwaua wote wawili, yani anataka kuweza kujiua yeye mwenyewe pia aweze kufa wote wawili, kitu ambacho ni hatari. Ukijaribu kuangalia katika ile sini, jambo alilofanya kiufupi lilikuwa ni jambo ambalo hajafikiria sana, yani kafikiria tu kidogo. Lakini tukiachana hayo, tuje katika upande mwingine sasa. Huu upande ni kule nyumbani kwa kina Siboma na majina mengi, mtu wa Kigoma kabisa bwana. Sasa kule napo ni hatari sana, kwa sababu kuna combination ya yule jamaa ambaye bodaboda aliyefanya mapenzi na Violet nyuma kabisa, lakini pia kuna combination ya mjomba wake na Mdeme. Mambo ni moto kweli kweli, yani mume wa Siboma. Sasa kiufupi ni kwamba walikuwa wamefumaniwa mle ndani na Kipepeo. Kipepeo wakati mle ndani wamefumaniwa, ni wapo ndani wanajifikiria sana. Bahati yao tu asingekuja ule mwamba, yani walikuwa wameisha hapo. Yani ilikuwa anakwenda kupigwa mbungi ambayo ilikuwa ni hatari sana, kwa sababu ndo kwanza ukijaribu kuangalia kwamba watu wote walikuwa wameshakusanyika. Alikuwepo pale Siboma na alikuwepo mke wa jamaa, lakini alikuwepo na G alikuwepo pia pale. Kwa hivyo ilikuwa ni moja kati ya kitu ambacho kinakwenda kwa kinoma noma. Kwa macho ya G alikuwa anafahamu kabisa kile ambacho kinachoendelea, na mwamba baada ya kugundua ile, basi akaona tu aweze kukausha. Kiufupi, hili ni balaa zito. Sasa je, nikikwambia kwamba mbeleni kabisa huyu jamaa ataanza kula hadi mke wa jamaa bodaboda huyo, sasa sijui itakuwaje. Jamaa kwanza hajaamini, wakati katoka pale kajificha pale, hajaamini kabisa. Sasa ni jambo ambalo kiufupi na ni balaa.
Hawa jamaa sio wanajifikiria nini? Kiufupi sidhani kama kuna kuenjoy hata tendo lenyewe ukifanyia chooni. Yani sijua hii experience, lakini kama unavyojua mke wa mtu labda anavyomzungumzia, lakini sijajua, labda kwenye comment hapo kama ni miongoni mwa watu ambao wamewahi kufanya mapenzi chooni, utujuze hapo kwenye comment, utupe experience kwa upande wako binafsi kwamba huwa kuna kitu gani ambacho kwa kinachojiri, kwa sababu hili lilikuwa ni balaa zito kinoma noma. Sasa maisha bado yanaendelea ni ya kule kule. Katika simu iliyopita tuliweza kuona jamaa alimfumania, walienda polini kule wakafanya mambo yao, lakini leo hii chooni, mambo ni mengi kweli kweli. Na hapa ni nyumba mpya wameingia kwenye kupanga. Kumbuka ni kwamba hapo awali waliweza kufukuzwa kule, na hapa ni maisha mapya kabisa ambayo wanayoyaishi. Kumbuka ile nyumba iliuzwa, kwa hivyo wakawa wameweza kufukuzwa moja kwa moja. Kwa sasa hivi wanaishi maisha mapya kabisa ya kupanga, na mambo ndio hivyo yanazidi kuendelea na yanazidi kusonga mbele. Sasa mambo ni mengi kweli. Katika scene inayofuata katika hawa majamaa tutakuja kushuhudia pia kitu kipya ambacho pia kitakufikirisha sana na kuweza kuona namna gani hasa katika maisha ya upangaji mambo huwa yanavyokuwa. Yani kuna kuwa ni hatari sana. Yani ukiwa na mke wako mmepanga naye, yani wewe unaondoka kwenye mitikasi yako na muacha mke wako, yani kiufupi mke wako hayuko salama kabisa, kwa sababu kuna vitu vingi sana vinavyoendelea katika nyumba za kupanga. Mimi pia ni miongoni mwa watu ambao nime experience hiyo kitu na mke wangu amewahi kufanyiwa hilo jambo, kwa hivyo moja kwa moja mambo ni mazito kinoma noma. Sasa ukiachana hao ni kwamba turejee katika scene nyingine. Pia tumeweza kuona kwa sasa kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakinifuatilia hapa Bongo Movie Network, nilikwambia kwamba kwa namna ambayo huyu ambaye ni Mudi Muzungu amekuwa na ukaribu na kaka binti, kuna namna kanajikuta kanaanza kuvutiwa na yeye kutokana na kutoa msaada. Sasa kitu ambacho ukijui ni kwamba siku zote wanawake pindi unapo kuna namna ambavyo wanakuwa na huruma. Yani mwanamke anaweza kaa na huruma tu from nowhere akajikuta amekupenda tu kwa sababu ya huruma. Yani unaweza kaa hata unaumwa tu halafu akaja akakusaidia, mwisho wa siku akakupa kitu ambacho kiufupi inakuwa ni noma. Sasa hili ndio ambalo linakwenda kujiri kwa upande mzima wa Mudi Muzungu. Yani Mudi amejikuta ameingia kwenye penzi kwa sasa hivi. Yani huyu msichana akajikuta ni kwamba yupo tayari kuweza kujisacrifice, kuipambana pambana aweze kupata vipesa aje kumtoa huyu mwamba hospitali hapo, kitu ambacho ni balaa zito kinoma noma. Sasa tuje katika sini ya mwisho ambayo tutaunganisha na ile ya kwanza kabisa hasa ya Mr. Manyanya. Ni asubuhi na mapema Mr. Manyanya alikuwa akifanya mambo yake pale kuosha gari na nini. Sasa bosi anakuja. Sasa mke wake ndio mara yake ya kwanza pale kuja pale, mke wa bosi. Sasa anafika pale alimkuta mwamba kwa pale. Sasa issue ni kwamba kusalimiana jamaa kutaka kabisa, na ni moja kati ya mpango ambao aliamua kufanya ili kusudi isije kazuka tafulani au hali ya hatari ambayo ingekuwepo. Lakini pia kule kwa kina Kimzee Kikome nako ni hatari, Manko Mafiksi, jamaa akaamua kuishi pale na ni mwendo tu wa kuleta wadada mle ndani kwenye mjengo. Ule mjengo ni wa ulisi na dada yake ndio yule. Kwa hivyo kwa upande mzima wa Kikome hawezi akafanya lolote kwa sababu hapo yuko ukweni kwanza. Kwa hivyo swala la yeye kuwa ukweni kidogo ni changamoto, anakuwa hana kauli, ndio maana mwamba anakuwa Uncle Mafiksi anakuwa ni mtu wa kuongea sana. Mzee Uncle Mafiksi alikuwa na enjoy mle ndani, kaja kuwawashia moto. Sasa swala zima la huyu ambaye ni Violet pamoja na Mwanji watakwenda kuwa sawa tu, watapona. Lakini pia issue nzima nyingine ilikuwa ni mke wa Madevu bado anazidi kusalandiwa vibaya sana, kwa sababu kuna jamaa mmoja lina pesa vibaya, vibaya sana. Kwanza kabisa, hebu imagine linaenda kutoa muamala wa shilingi milioni 2. Lakini pia kuna majamaa wale wale boda boda, yule jamaa na yeye pia anamtongoza pale. Kiufupi hili ni balaa zito sana. Mke wa Madevu yupo hatarini. Kumbuka Madevu mwenyewe kule haelewi kinoma noma. Sasa issue ni kwamba tuje katika scene ya mwisho hii ya Mr. Manyanya. Mr. Manyanya atamwambia bana, inabidi arudi ndani, atamfokea na nini. Sasa hili litakwenda kujirudia kama lile lile la mara ya kwanza. Yule mke wa bosi alimtaka, kisha siku Manyanya akakosa kazi. Sasa huyu bidada pia itabidi afanye mpango huo huo pia wa kuweza kumtishia Manyanya kama asipokubali kufanya naye mapenzi, basi hili itakwenda kumkosti katika kazi yake. Atamfosi, lakini mwisho wa siku itakuwa ni balaa. Je, maoni yako ni yapi kwa sasa? Onyesha maoni yako. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you Or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are true hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Sasa hapo kiufupi, Vai amepatikana kinomanoma, yaani kubeba ujauzito wa Mwanji. Hili ni balaa zito kinoma, kwa sababu kwanza kabisa kama utanoti kitu kwamba hata kwa Sekela ambaye ni rafiki yake, hiyo kitu imemshtua sana, kwa sababu anamjua Mwanji ni mtu wa mambo mengi sana, kuna muuaji pale, ni mtu wa swaga nyingi, lakini kama unavyojua alimbaka na ilikuwa sio ridhaa yake. Kwa hivyo moja kwa moja sasa hili ni balaa zito, ndio maana moja kwa moja hasa kwa upande mzima wa Violet, ndio maana anapitia maumivu mazito sana na anaumia kinoma noma, kwa sababu anajua kabisa ukweli wote kwamba pale hakukuwa na muuaji, hata kwa upande mzima wa Sekela ambaye ni rafiki yake na Violet, anajua kabisa kwamba pale hapana, yani pale hakuna issue yoyote ile. Sasa hili ni balaa zito ambalo kiufupi ni maumivu mazito sana ambayo anapitia Violet. Ama hakika hili ni balaa zito. Kumbuka kama ni miongoni mwa watu ambao wamefuatilia tamthilia hii mwanzo hadi mwisho hadi hapa ilipofika, basi na imani kubwa unaelewa kabisa kitu gani hasa kinachoendelea hapo sasa. Lakini kama hujafahamu ni kwamba Manyanya ndiye ambaye alikuwa ni mtu ambaye ni mume wake. Sasa Manyanya vile vile hali yake kwa sasa ni nzito na anayopitia kwa sasa, kama unavyojua amepata kazi. Sasa kabla tujazungumzia swala hilo au kukufahamisha hasa kwa upande mzima wa Violet ni nini hasa ambacho kinachokwenda kujili, hem turejee katika sehemu zilizopita. Lakini kabla ya yote nikwambie tu kwamba karibu na hapa unazungumza uchambuzi, na hii moja kwa moja hii ni Bongo Movie Network sehemu pekee ambapo huwa tunazungumza uchambuzi kwa kina. Sasa kama ni mara yako kwanza kufika hapa, hakikisha unabonyeza neno subscribe, lakini pia kama ni miongoni mwa wanafamilia wetu kabisa, hakikisha umeshakwisha kubonyeza neno subscribe. Kumbuka hiyo ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuzipenda tamthilia hizi, basi nikusihi ungana na sisi kwa kuonyesha upendo wako, kutoa support kubwa kwa kubonyeza neno subscribe. Sasa mwanzo kabisa tuliweza kuona na namna gani hasa kwa upande mzima wa Mr. Manyanya alivyokubaliana na Mwamba. Kifupi aliweza kukubaliana na Manyanya, aliweza kukubaliana na jamaa kwamba akaenda kufanya kazi. Kwa hivyo moja kwa moja akawa ameelekea kule kufanya kazi. Lakini tukahamishwa katika sini nyingine. Kumbuka na tamthilia hii kumekuwa na waigizaji wapya kabisa. Yani kiufupi ni kwamba kuna waigizaji ambao kiufupi wale tuliowazoea watakuwepo, lakini mbeleni kabisa kama wakina Elini, wakina Mdeme bado sini zao haziko sawa, Kathe bado mambo yao kiufupi hayako sawa. Kwa hivyo moja kwa moja kuna hali ambayo kiufupi itakuwa ni changamoto hasa kama utakuwa hujaelewa, lakini ndio kwanza mambo yanakwenda kuwa matamu hasa kwa sasa hivi ambapo tupo na mwamba mzee mzima Anko Mafix ambaye atakwenda kutuburudisha na kutupa ile ladha mulwa kabisa ambayo itakuwa iko bora kabisa. Kumbuka katika tamthilia kubwa sana ambazo Anko Fix amewahi kuzicheza, kama sitakuwa sijakosea, ni pamoja na tamthilia ya Si Kitu ambayo Anko Mafix aliicheza na alifanya vizuri sana mle ndani, lakini pia tumeweza kumuona pia katika tamthilia kubwa sana ambayo Kwa sasa yupo na hii ni tamthilia ya Dunia. Kwa sasa kujaribu kuangalia kutakuwa na vitu vya kitofauti kabisa, na kiufupi huu ni mmoja kati ya waigizaji ambao ni wazuri sana. Kumbuka ni so talented sana katika upande wa uongeaji ambao kiufupi ukiufikiria na kuchakata kichwani basi unakuta unacheka sana, unafurahia juu ya kile kinachoendelea, kwa sababu mwamba anajua kuitendea kazi senior pale anapopewa anainyosha kweli kweli. Na sijui huyu jamaa huaga anafikiria nini ni kichwani kwake, anaweza kuongea kitu lakini akiwa anamaanisha vitu vingine. Kiufupi mimi na appreciate sana. Sasa moja kwa moja tuliweza kumuona mwamba kafukuzwa bana pale analelewa na aliweza kuchukuliwa pale moja kwa moja aliweza kuchukuliwa na sasa analelewa, na anapolelewa sasa hivi ameweza kufukuzwa. Maana yake maisha yanakwenda kuanza upya kabisa sehemu nyingine kabisa, na huo ndio mwanzo sasa ambao utapata nafasi ya kuweza kuona hasa maisha yake atakavyokuwa huyu Anko Mafiksi. Je, unalipi la kumwambia? Je, unaonaje kwa sasa ili tamthilia ilipofika? Je, tamthilia hii unaionaje kwa sasa? Tujuze hapo kwenye comment, lakini cha msingi kwamba usisite kudondosha maoni yako, lakini pia kubonyeza neno subscribe. Sasa tukiachana hao ni kwamba tumeweza kuona pia kwa upande mzima wa mwamba mwenyewe huyu ambaye ni nilikuwa nikiongelea issue nzima ya Manyanya. Manyanya kaweza kupewa kazi, lakini kiufupi ni kwamba yale masharti ambayo aliweza kupewa, kiufupi binafsi kwa upande wangu ni mazito sana, kwamba hakuna kuingia ndani mchana. Yaani huyu jamaa bado anamlinda mke wake. Sasa mke wake atajiuliza maswali mengi sana kwamba imekuwaje kuwaje huyu jamaa amemwamini huyu, basi atakuja kuona kuna issue ambayo haiko sawa. Sasa ubaya utakuja pale ambapo huyu mwanamke, yule mwanamke mke wake au jamaa atakapotoka nje. Sasa atakapokwenda nje, siku moja ataambiwa maneno mazito sana ambayo yatamchoma sana huyu ambaye ni mke wake na huyu jamaa. Hapo ndipo ambapo rasmi hisia zitaanza kupanda na ataanza kuonekana kama kumkubali sana Mr. Manyanya. Kumbuka kwanza ndo advertisement kwanza pale alipoelekea pale kwenye mgahawa. Kiufupi kuna maneno sana aliyoongea, kiufupi amewachoma sana na hawajaamini hasa juu ya kile ambacho alichowaambia, kwa sababu ni kitu ambacho kiufupi kina point ndani yake, lakini pia ni maneno ambayo kiufupi kwenye jamii yanafundisha sana. Unajua kwenye jamii sometimes inabidi usikubali sana kutweka, yani usikubali kufanya kitu kwa ajili ya kumridhisha mtu fulani tu kwa sababu wewe unataka aendelee kuwa pale pale. Yaani usikubali tu mteja wako anakuja anakopa, anakopa, labda unauza duka, anakuja anakopa, anakopa, anakopa tu, eti unaogopa kutokumpoteza, kwa sababu kuna siku moja anakuwa anakurudisha nyuma. Yaani ile pesa ambayo ulitakiwa ufuate mzigo, imagine sasa umekosa hela ya kufuata mzigo, halafu yeye huyo huyo kaja kukopa na unamdai. Hapo ndipo ambapo utajifikiria na kuweza kuona kwamba huhitajiki kuweza kunania, kwa sababu kama kitu hicho asipokichukua basi kitakuja kuchukuliwa na mtu mwingine aidha haumfahamu. Kwa hivyo ni bora usipate hasara kuliko kuendelea kwa hivyo, kwa sababu Manyanya hao ndio maneno ambayo aliweza kuambia hasa kwa wauza mgahawa kusudi uweze kupata ile tunaita awareness na kujitambua na kujithamini, hasa pale ambapo inapokuja kwenye kesi ya mambo ya biashara. Sasa kitu ambacho ni balaa zito kwa maneno. Na haya mambo kiufupi yanaendelea hasa kwa upande wa migahawa. Unakuta mtu, kwa mfano mimi nimewahi pia ku experience kitu kwamba baada ya washikaji wa pale mtaani sana, wauni wanaobeti sana, baada ya kupata taarifa kwamba kuna mgahawa fulani ule mama kaleta wafanyakazi wapya, basi wazee wa kazi walikuwa wanaenda tu kumaliza ile stake ambayo walipanga waweze kuiweka kwenye mikeka, basi walikuwa wanaenda pale kujimaliza, kuagiza bili tu, wanamwambia keep change, keep change, keep change, kwa sababu wameona kuna vitu vipya. Kwa hivyo haya mambo kwenye jamii yapo, unakuta mgahawani kwa sababu kuna mabinti wazuri, basi hiyo inakuwa ni changamoto kubwa sana ambayo inapelekea hasa kwa upande mzima wa wao kujikuta wakiingia kwa namna ile. Sasa Mr. Manyanya anaendelea kugawa dozi ya elimu. Sasa tuje kwa Mr. Madevu huku. Mr. Madevu huku bana, mke wake kwa sasa ameanza kuwa busy sana, kitu ambacho kiufupi anaona kama wako sawa, lakini kumbuka hii ni changamoto kubwa sana, kwa sababu hapa ndipo ambapo sasa utamwona mwanaume anakuwa kigeugeu kwamba kwa nini mke wangu sasa hivi, jamaa zamani alikuwa akitaka akitamani sana tuweze kufanya, lakini sasa hivi hataki. Kuna kitu kipya, kitu gani hasa? Hapa ndio pale ambapo anakuwa kigeugeu sana, kuanza kuhisi kwamba huenda anafanyiwa kitu kingine kabisa nje ya wewe. Kwa hivyo hapa kiukweli bado ni changamoto kubwa sana, kwa sababu mke wa Madevu kweli ushauri aliopewa kwamba mfanye mke wake awe busy ni kweli umeweza kufanya kazi, japokuwa sasa bado ni changamoto sana. Kumbuka ndo kashaanza kupewa elfu kumi elfu kumi na nini na hivyo mambo ni mazito kweli kweli, hili ni balaa na manoma. Lakini bado mwisho wa siku jamaa na mke mzuri sana na appreciate sana. Sasa tukichana ni kwamba Mudi Muzungu bana, kule alipo Mambo hali yake naye ni mbaya kwa sababu hawataki kuweza kumlipia hela. Kumbuka Mudi Muzungu ni mtu ambaye kiufupi kipindi kile tunafahamu kabisa ni mtu ambaye alimpa mimba mwanafunzi, kwa hivyo akatoroka, kitu ambacho kiufupi ni balaa zito. Tuje katika issue ya Sekela sasa. Hapa ndipo ambapo itabidi na huyu ambaye ni nani ni.